Haki ya Wakenya. Wakenya wana haki ya kuwa na uongozi na serikali ambao wao wenyewe wanataka, na hiyo wanafanya kwa kupitia kwa uchaguzi. Saa ile ambayo wanakwenda kwa uchaguzi, wanapiga kura ili wateue viongozi ambao wao ni wanataka. Inaitwa electoral justice. Pale ndio hesabiwe namna hiyo na ndio itangazwe namna hiyo. Hiyo ndio neno sisi tunasema. Na mnajua sisi kama Azimio tulienda kwa uchaguzi na moyo mmoja tu. Tulikuwa tunajua tutashinda au tutashindwa. Tukishinda sawa, tukishindwa kwa njia halali sawa. Sisi wetu tunaweza kulalamika kama tumeshindwa. Kama unakimbia ile mbio ya mita 100 na mwenzako namuona amekushinda, utasemaje ya kwamba wewe umeshinda? Si ndiye ameshinda? Asiyekubali kushindwa. Sisi hatukukubali yale ambayo yalifanyika katika Bomas of Kenya. Tungewaambia Wakenya kama sisi hatukuwa wana demokrasia, waingie kwa maandamano mara moja. Mliona vitendo yale Bwana Chebukati ambaye ni chairman ametoka akatoroka kwa masaa 8, akawacha wale macommissioners pale, imebaki bado ma constituencies 29 kujumlisha kwamba mimi tayari niko na matokeo. Wanauliza, je, matokeo namna gani? Tulikuwa na kusubiri tumalize kazi. Anasema pana, maofisa yangu tayari ameshajumlisha, imekwisha. Wakasema hapana, sisi hatuwezi kukubali. Anasema mimi ndio sheria imeweka mimi jukumu kama returning officer ya kutangaza matokeo, nitatangaza. Wale wakasema kama hivyo, sisi hatuwezi kuwa na wewe kwa haya, sisi tunatoka. Wale wakatoka pale wakaja hapo ni Serena Hotel. Chebukati akaenda na wale makaragosi wake wawili wakatangaza matokeo pale. Mimi kama candidate nilikuwa sijaitwa, lakini yule ambaye tulikuwa tunashindana naye siku 2 kabla siku hiyo alikuwa tayari ameshaalikwa, hata wazazi wake waliwekwa huko katika ukumbi. Mimi naambiwa dakika ya mwisho mwisho unatakikana huko Bomas. Sikualikwa. Sikualikwa. Hiyo unaweza kuuliza hata wale macommissioners watakuambia wewe, hata wale wafanyikazi huko ndani. Kwa hivyo Chebukati alikuwa amepanga hiyo njama mapema kabisa. Na sisi tukamwambia Wakenya kwamba ngojeni, tuko bado tuko na mahakama. Tutaenda kwa mahakama. Tukaenda kwa mahakama. Tukapeleka kesi yetu huko. Mawakili yetu wakazungumza pale. Wakatoa sheria. Alafu wakasema tunataka tume ilazimishwe ifungue server. Server ni mtambo na pale kituo constituency inarusha na ingia ndani ya nyungu inaitwa server. Sasa mahakama ikatoa amri, lakini wataalamu watu wetu walipoenda kule ambayo iko server, jamaa wakakataa. Hiyo kampuni ambayo ajiriwa ambayo ilileta hizo server hapa ikaandika barua inasema kwamba hatuwezi kufungua. Wakakataa kufungua server. Mawakili wetu wakarudi mahakamani. Ni wengine mngeona yule wakili wetu bwana nani, Murgor akisema, "My lords, we have not been allowed to access the server. We have not been allowed to access the server." Alisema mara mingi zaidi katika mahakama.
Wale ma judges wengine walikuwa tayari wamezungumziwa. Maneno tutasuluhisha, ikawa namna hiyo. Ya saba. Lakini wajamaa hawakufanya chochote, maanake walijua kwamba saba ikifunguliwa ukweli itatoka, ukweli itatoka, na jamaa wangepata aibu, lakini walikataa kufungua saba. Sasa mahakama ikatoa ile uamuzi yao ambaye ni uamuzi ambaye mliona mwaka 2017 tulipoenda mahakamani, kila judge alisoma nini uamuzi wake, aliandika peke yake na akasoma. Hii uamuzi imeandikwa, imesomwa na Chief Justice peke yake. Tunaelewa vizuri? Sasa sisi tukafanya nini? Tukakuwa tukaona kama hakuna chochote ambayo sasa imefika mwisho, tukamwambia kwamba hatukubaliani na yeye uamuzi, lakini tunaheshimu. Lakini sisi tukasema mpaka tujue ukweli. Tulileta wataalamu kutoka ng'ambo, wakaja na ile mtambo ya kuingia ndani ya sava na kujua kitu gani iko ndani yake, na wakafukua ukweli. Na Mungu vile vile, Mungu halali, Mungu asmani. Mmoja wa wafanyikazi huko ndani ambaye anaitwa whistleblower kwa kimombo, akapenya kuko akatoa ni matokeo, akasema hii mimi siwezi kulala na hiyo kweli, na akatoa. Si alitoa? Si alitoa? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi kwamba yale ambayo iko katika hii whistleblower ndio vile vile iko katika ile wataalamu ambao walitoka Amerika, ni hiyo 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 hiyo. Hiyo saba ikifunguliwa, hii ndio kweli ndani yake, ya kwamba mpinzani yangu Bwana Ruto alipata kura 5,900,000, mimi nilipata 8,100,000. Hiyo ni ukweli mtupu, hakuna uongo wowote. Hiyo ni ukweli mtupu. Tena utaonyesha wewe, wametoa hapa ndio hapa, wameweka hapa, wametoa hapa, wameweka hapa, itaone yote iko hapo. Kwa sababu tumesema sasa, jamaa tayari wameiba ushindi wetu, wanaenda pale kutawala, wanatawala kidhuluma watu wetu. Wale commissioners ambao walisimamia ukweli sasa ndio wanateswa, wanafutwa kazi. Tume iliweka pale bandia, jana umeona wametoa uamuzi. Sasa yule mama Masit amefutwa. Kazi ambayo walisomea hii yote kina Chebukati ndio sasa wanainuliwa. Tumesikia kwamba Chebukati anataka awekwe kama jaji ya mahakama ya rufaa, jaji Court of Appeal. Tumeelewana vizuri? Sasa yale tunasema ni tunataka Kenya mpaka itawaliwe kwa njia ya kidemokrasia. Tayari sasa wako katika harakati ya kuunda tume mpya ya uchaguzi, na wameweka jopo ambao ni yao, rafiki yao, kwenda kufanya hiyo. Hiyo ni kuanza kufanya rigging ya uchaguzi wa 2027. Kutakuwa na haja ya mtu kusimama 2027. Kwa hivyo Wakenya wasipojitokeza wakati huu na waseme enough is enough, hakuna Kenya huko mbele. Kenya itakwenda njia ile ya nchi kama Cameroon, Central African Republic na kadhalika. Kwa sababu nimesema tutaongea na ndugu yetu Waislamu kwa yale yote ambayo tumesema hapo, ati wasimame imara, na tukisema, tukipiga firimbi ambayo tutapiga hivyo karibuni, maanake tulipeana notisi.
Leo imebaki siku 6, tutapiga firimbi na tutasema takbir, takbir, takbir. Nataka nione Waislamu kama wanamiminika, wanatoka njiani na tunatembea pamoja. Tutakuwa tayari. Tumesema hatuwezi kutishwa, tunafuata sheria. Fungu 37 ya katiba yetu inaruhusu Wakenya kufanya kitu ambayo inaitwa picketing, procession, demonstration and striking and petitioning. Yale yote ni vifaa tuko nazo za kupigana hii maneno, na tukisema tunatoka, tunatoka na tutakwenda mpaka tupate haki yetu. Tupate. Mko